Tuliona siku ya Mwananchi mwaka jana kama sikosei, jinsi ambavyo Harmonize aliingia kwa kupitia mwaka juzi, yes, aliingia kupitia kamba, lakini juzi Simba Day tuliona Zuchu pia akiingia kwa kupitia kamba.
Mwaka juzi.
Watu wameponda sana kuwa ameiga na vitu kama hivyo. As a DC
No, sasa watu walioponda watakuwa wamekosea. Zuchu ni mtoto, anatakiwa aige kwa wakubwa wake waliotangulia. Hivi mimi leo nikipita njia alizopita Ruge ni dhambi? Ruge legendary. Ni sawa sawa leo namsikia Mwambino anaanza kulalamika kuwasaidia wasanii kuwa wanatoka sasa hivi, bora ajisaidie mwenyewe. Anasahau yeye ndo alikuwa anamnyoshia vidole Ruge. Yaani yeye anasahau alivyokuwa anamnyoshia vidole Ruge kwa unaninyanyasa, unaniila sijui nini, yeye ndo alikuwa analaumu. Leo yamemkuta ndo anasema wewe ni bora umsaidie mtu afu uendelee na maisha yako. Leo ndo analiona hilo. Kwa nini wakati anamdhihaki, wakati anamnyoshia kidole marehemu Ruge, anamnyanyasa sijui amfanya nini, na akasaidiwa yule nyimbo yake ya kwanza kolabo. Na nimwambie Romy Jons, yule Romy Jons bado mtoto. Kolabo ya kwanza ya Davido na Diamond inafanyika THT pale. Sisi tuko studio tunatolewa, anaingia yeye. Kolabo ya kwanza. Sisi ndio tunaomba studio, jamani tupisheni. Huyu bwana ameshaingia, ametoka kufanya jingo ya Fiesta, anaingia studio hapa anataka kupiga number 1 remix. Tunaomba Tudi Thomas anakuja kuniomba mimi, nilikuwa na rekodi na Lava Lava, kipindi hiko Lava Lava hajulikani. Ndio na rekodi naye Lava Lava nyimbo jingo ya tamthilia yetu ya mahusiano. Ndio anarekodi pale. Ruge ndio anawasimamia, anambia sawa, mtafanya hivi, mtafanya, mtarekodi pale. Lakini baadaye si alimgeuka Ruge, akamwona Ruge mbaya. Leo afu yeye anakuja kwenye mtandao anamuunga mkono ndugu yake Romy Jons. Oh, unajua kweli ni bora ni concentrate na maisha yangu ya kila siku. Kipindi kile yeye anafanya kwa Ruge. Nimwambie tu malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Na watamkimbia watoto wote. Anafuata Mbosso sasa hivi.
maisha kutoka kwa Rayvanny imemuumiza sana.
So itamu, na bado ataumia mno. Huu ni mwanzo. Mimi nilimwambia nitaondoa mmoja mmoja.
Wewe ndo utaondoa.
Kwani nafikiri nani anaondoa? Mmoja mmoja. Tia Rayvanny sasa hivi anafuata Mbosso. Ataondoka tu, usubiri. Sasa hivi hamna, huyu ana moyo, huyu ana moyo. Wakati namwambia huyu anaondoka, akasema huyu ana moyo, huyu ataondoka. Na mwisho kabisa tutamuondoa Lava Lava. Atabaki peke yake.
Maana pale Romy Jons anasema Barnaba ndio mtu wa mwisho kumsaidia.
Na akamwambiaje hata amsaidie na basi mambo kusaidia, na anasaidia na muziki huyo friend with benefit yule kama Marekani friend with benefit, kuna kitu anakitaka kwa Barnaba. Si anataka content, media yake haina content. Naye Barnaba alivyokuwa mweu hana akili, anaenda kutoa content bure, halipi chochote.
Alipi kumbe
Ah, nalipwa nani? Sikapewa safari, kalipewa tiketi ya South Africa.
kwenye birthday.
Anaona kapayuka mshipa unamsimama. Oh. Msanii wa maana unaenda ku create content ya ulipwi. Mimi mwenyewe tu brand ya Mwijaku unisafirishi vile kama kiroba. Brand ya Mwijaku unisafirishi kama kiroba. Lazima kuwe na mkataba na nini.
Labda anafanya vile kwa sababu Diamond
Alishapotea, tuendelee na mengine.
alishapotea.
Tuendelee na mengine.
Hilo ndio lisahau kulisema. Okay, tukibaki hapa hapa kwenye muziki, lakini pia kupotea, nimeona juzi kati hapa nilisikia kuhusiana na Diamond na Rayvanny kwenda Basata na vitu kama hivyo, lakini pia nasikia kuwa kuna pesa Rayvanny hajaimaliza milioni 800 na vitu kama hivyo.
Sio pesa hajamaliza. Ameomba invoice. Wamempa. Akawapa mahitaji anayotaka. Lazima mwachie account zangu za YouTube, mwachie digital platform zangu zote za muziki. Wale wanambwera. Rayvanny mzigo anao mezani, umekaa tu hivi benki umekaa. Yaani standby, kuna button nyekundu akibonyeza okay, mzigo umeenda. Wanajichelesha wenyewe umaskini, wahangaika wenyewe saizi. Wanahangaika wenyewe. Button moja tu, Rayvanny akibonyeza ile imetoka. Wampe release letter. Waiandae bwana release letter hii hapa. Mtoto watu wafanye mambo. Kwa hiyo hakuna mambo, yani vile ilikuwa vikao vya utaratibu vya kawaida. Wewe usimwona jana swala nani Daniel, Kizz Daniel, simuona Basata alikuwepo. Jambo lote la muziki lazima wawepo wao kama walezi. Kwa hiyo jambo la kawaida hilo.
Kwa Kizz Daniel hapo show yake haikufanyika, tukaona jana ameomba msamaha na show itarudiwa, lakini pia polisi tunaona alikamatwa pale kituoni, tukaona Harmonize, yes, Harmonize akaenda akamtoa.
Akaenda akamtoa.
Nikaona pia post yako umesema kuwa bila ya Harmonize
Kaomba. Sisi tupo naye nini Konde Village kule. Tunashinda naye, tunacheza naye basket pale kwenye kiwanja. Amemwomba Harmonize na kuomba bila wewe sita perform, kwa sababu anaogopa vitu viwili. Anaogopa kupigwa mawe, kuna kupigwa chupa za mikojo na Watanzania. Sasa anajua kwa sababu kipenzi cha Watanzania ni msanii huyu.
HARMONIZE, ndio maana namuomba HARMONIZE, naomba basi hata uwepo mazingira yale. Kwa sababu mtu akirusha kitu ukionekana wewe ukifanya hivyo anaacha. Ndio maana namuomba HARMONIZE. Lakini pia Watanzania wategemee collabo. Wategemee collabo.
Nadhani ile HARMONIZE kwenda kituo cha polisi na kuonekana kama amemtoa imemuongezea credit works fulani.
No, ametekeleza wajibu wake. Kama msanii mkubwa unatakiwa uplay part kubwa kwa msanii mwenzio. Wasanii wakubwa wanasaidiana kikubwa, wasanii watoto wanasaidiana kitoto. Msanii mkubwa anamsaidia mwenzio kwenye matukio makubwa kama yale. Ile ni definition ya yeye, ni lidubwasha likubwa. Mshaipata eh? Lidubwasha likubwa. Ile ndio maana halisi ya msanii mkubwa. Nenda kwenye page za Wizkid, Burna Boy, Davido, wote wanampongeza Diamond na wanampongeza HARMONIZE. Wanawaambia wewe ni mwanaume na nusu. Wanampongeza kwa alichokifanya kwa sababu ni kijana wao yule, kapata matatizo kwenye nchi yako, lakini umemuokoa.
Nimeona pia baadhi ya comments wanasema kuwa HARMONIZE amefanya vile kwa ajili ya kupata hiyo kufanya naye kazi, kwa mfano kama remix.
Sio kufanya kazi, swala la kufanya kazi walishaongea kabla. Ilikuwa HARMONIZE aende, alikuwa na tour yake Ulaya, aende wakakutane Ulaya, lakini kwa bahati nzuri alimuona na show huku, akaambia njoo tumalize. Nani kuambie tu Kizz Daniel ndo alimuomba HARMONIZE collabo, na alikuwa anataka collabo ya nyimbo ya Jeshi. HARMONIZE akaambia wimbo ni wa muda, labda umechelewa kusikia, tutafute wimbo mwingine. Ndio Kizz Daniel akaambia kwa nini tusifanye Buga remix? Ndio anavutana. Lakini sasa baadaye kabisa meneja anaitwa si nani, meneja wa Kizz Daniel anataka wafanye nyimbo fresh mpya, lakini yeye anaangalia mbona meneja anataka tufanye Buga, tufanyeni Buga. Ndio mvutano uko hapa. Sasa hizi nikienda ndio nitajua mvutano wao umefikia wapi, wafanye kitu kipya au wafanye Buga. Na inawezekana wasanii wakubwa kukutana kinatoa kitu kizuri. Mimi kwa matakwa yangu wasifanye Buga, wafanye fresh moja itoke matata, afu iwe kiwembe. Yani hamu yangu mimi wafanye kitu kimoja kipya. Asifanye Buga watu watasema oh, HARMONIZE umesafiria upepo. Wafanye kitu kipya. Afu kawaida HARMONIZE unajua anavyowafunika watu. Unaniona ile naogopa. Naogopa. Yo yo.
Anafanyaje hapo?
Yo yo. Oh, naogopa. Ya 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 naogopa. Ah, yule mtu anaimba yule bwana. Ah, mimi namloga HARMONIZE. Ah, too much. Ah, naimba sana HARMONIZE. Maki ile nyimbo imekuwa kama wimbo wa taifa. Ah, naogopa mwenzako na nini na nini. Afu wala haja panic. Unaitwaje? Naogopa eh? Naogopa.
Ndio nyimbo yako pendwa nini?
Ah, wewe ule wimbo utaenda sehemu usiuimbe. Sikia anavyoanza. Ah, mpumbavu anaimba huyu. Ngoja hapo. Sikia kitu je. Sikia hapo. Mwanaume huyo. Mpumbavu tumlogeni. Tumlogeni baba mzazi. Sikia. Inapendwa. Afu kafuata mistari yangu mpumbavu, mistari yangu hii. Napagawa. Ah, huyu mwanaume. Huyu mpumbavu.
Sala yako uliandika wewe babu?
Ah, usa alikuwa anasikia mimi nilikuwa naongea ongea hayo. Siku zinavyozidi kwenda. Kachukua, sio mbaya, si mshikaji wangu lakini ila HARMONIZE abidi tumfungie ni kitu. Tumfungie na hata speed governor ile. Anawapa gap wenzia, anawapiga gap kubwa sana. Sasa hivi kuna watu walikuwa naimba wamebaki kwa macomedian tu. Kuna watu walikuwa naimba siku hizi kazi yao kusherehekea birthday tu.
Wakina nani?
Hao wajui. Wameacha muziki umewashinda, nitajie hit song walizozifanya kama wanazo. Hata za miaka miwili iliyopita hawana. Kwa hiyo wamekuwa kuonyesha vitukio tu, vituko vituko tu mjini. Mwanaume wacha afanye muziki.
Umeona posti ya Jay Omondi kuwa Mwijaku ni mtu ambaye ameelimika na vitu kama hivyo. Nikajiuliza Jay Omondi ameona nini kwa Mwijaku?
No, unajua anajifunza vitu vingi. Unajua wewe ukimchukulia Mwijaku kikawaida, kama haujatuliza kichwa chako la jicho la tatu, hutonielewa. Mimi ni entity, watu wanachuma kupitia mimi, watu wanavuna kupitia mimi. Kwa hiyo ukikaa ukitulia, ukikaa na mimi karibu, unapata madini, unafanikiwa. Umeona Jay Omondi huyu hapo ndio comedian wa kwanza ambaye anakwenda Marekani. Ndio atakuwa comedian wa kwanza Jay Omondi kwenda Marekani na kufanya kazi na makomedian wakubwa wa Marekani. Huyu nilimpa njia, nimwambia fanya hivi, andika concept note hivi, kisha andika dodoso la hivi, kisha peleka kazi hii, muone huyu, huyu atakupa hapa, atakupa challenge hii.
Fanya hivi. Akafata mambo yake mazuri, sasa hivi anapata endorsement za kimataifa. Hautumii uchawi. Kama moja jumlisha moja ni mbili, hata uweke moja sijui uke nukta nukta nukta, lazima jibu utalipata lile unaolitaka kama mbili. Kwa haijalishi.
Kuna clip moja inatembea Instagram ikimuonyesha Haji Manara, msemaji wa Yanga akiwa anaipaisha timu yake Yanga na vitu kama hivyo kwenye siku ya wananchi. Lakini pia kuna clip nyingine ya msemaji, afisa habari wa Simba, ikimuonyesha kwenye Simba Day akisema Simba, nikaona wamekutagi sana watu wakikompare na vitu kama hivyo. Mwijaku alikuwa ni msemaji wa Simba kipindi fulani.
Mhamasishaji na alikuwa msemaji kipindi cha mpito.
Yes. Yes, kipindi
Ni vitu vya kawaida hivyo. Unajua kila kitu watu wasimlaumu Ahmed Ally. Kila kitu kina wanasema kina watu wake. Huwezi kumlazimisha yeye awe mtu fulani. Na mtu fulani huwezi kumlazimisha kwa wewe. Leo Mwijaku atakuwa Mwijaku. Hata mimi nikifa hatatokea mtu kama mimi. Kwa kila mtu ile ni identity yake, ile ndo anaianzisha. Sema kwa sababu wabongo wamezoea kila kitu lazima kiwe na hype, kila kitu kiwe na hype. Pengine yeye hakutaka hype hiyo. Kwa hiyo watu inabidi waheshimu pia. Kila mtu ana talanta yake. Yeye talanta yake sio ya kupayuka. Yeye talanta yake ni ya kati, which is very good, sio kitu kibaya. Kwa hiyo kikubwa kila mtu ana maeneo yake na kila mtu ana uwezo wake binafsi Mungu kampa. Haji atabaki kuwa Haji, Ahmed atabaki kuwa Ahmed, Mwijaku atabaki kuwa Mwijaku. Kwa kila mtu yupo kwa namna Mungu kipawa chake alichompa ndio atakionyesha. Sawa sawa Mandonga kapigwa, lakini ndio anakuwa anachukua endorsement kuliko aloshinda.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.